Waziri wa ulinzi wa Uingereza John Healey aliomba msamaha wa dhati kwa wote walioathiriwa.
This was a
Hili lilikuwa kosa kubwa la idara, lilikiuka waziwazi taratibu, kauli za ulinzi wa taarifa za watu, na ilikuwa mojawapo matukio mengi ya uvujaji wa taarifa zinazohusiana na mpango wa ARAP katika kipindi hiki.
This period.
Mnamo Februari mwaka 2022, taarifa binafsi za maelfu ya raia wa Afghanistan zilivujishwa kimakosa na afisa wa ulinzi wa Uingereza. Mnamo Agosti mwaka 2023, Wizara ya Ulinzi iligundua kuhusu kupotea kwa taarifa. Serikali iliamrishwa na mahakama kufanya mpango wa ARAP kuwa wa siri na kuzuia kufichuliwa kwa uvujaji huo. Mwezi Aprili mwaka 2024, mpango wa siri wa uhamishaji ulianzishwa. Na sasa amri hiyo ya mahakama imeondolewa baada ya uchunguzi ambao hauegemei upande wowote kufanyika.
This isn't the first.
Huu sio uvujaji wa mara ya kwanza wa Wizara ya Ulinzi kuhusu taarifa za raia wa Afghanistan waliohudumu pamoja na majeshi ya Uingereza. Kulikuwa na tukio kama hili miaka 4 iliyopita, lakini huu ndio pengine unashangaza zaidi. Maelfu ya raia wa Afghanistan waliopo katika orodha walidhani taarifa zao ziko salama, lakini haikuwa hivyo.
They weren't.
Maafisa wa Wizara ya Ulinzi wanasema kuwa uvujaji huu wa taarifa ulitokea wakati wa serikali iliyopita, lakini hilo halitoi faraja kubwa kwa watu 2500 ambao bado wako Afghanistan, ambako bado hawajahamishwa kwenda sehemu salama.
Asante Bosha Nyanje. Spika wa bunge la Marekani Mike Johnson ameitaka wizara ya sheria nchini humo kuachilia nyaraka zinazohusishwa na Jeffrey Epstein anayetuhumiwa kwa unyanyasaji wa kingono. Sarafina Robi na maelezo zaidi.
Idara ya sheria nchini Marekani inasisitiza kuwa hakuna ushahidi kuwa Epstein aliweka orodha ya wateja ambao waliwanyanyasa wasichana wenye umri mdogo au kuwahadaa watu wenye ushawishi mkubwa. Mapema hii leo, Rais Donald Trump alimtetea mwanasheria mkuu Pam Bondi na kusema anaweza kuzitoa rekodi kwa hiari yake mwenyewe zinazohusiana na mnyanyasaji wa watoto aliyehukumiwa, yani Jeffrey Epstein.
Mwanasheria mkuu ameliangazia hilo vizuri sana, amefanya kazi nzuri sana, na nadhani unapoangalia utaelewa tu. Pia ningependa kuona hivyo, ila nadhani uwezo wa mwanasheria mkuu ni muhimu sana na tunataka ushahidi wa kuaminika, ila ameliangazia vizuri sana na itakuwa kama atakavyoamua chochote anaona ni cha kuaminika, anafaa kuachilia.
Rais Trump anakabiliwa na ukosoaji wa mara kwa mara huku baadhi ya wafuasi wake wakishuku kuwa serikali yake inajaribu kuficha baadhi ya maelezo ili kuwalinda watu wenye utajiri mkubwa na nguvu za kisiasa. Bondi amekosolewa sana na baadhi ya watu wanaomuunga mkono Rais Trump baada ya kusema wiki iliyopita kuwa hakukuwa na ushahidi dhidi ya Epstein kuwa aliweka orodha ya wateja waliowahadaa watu wenye uwezo mkubwa. Trump amewarai wafuasi wake kutopoteza muda na nguvu zao kwa kashfa hii, ila washirika wake ikiwa ni pamoja na mwakilishi wa bunge Spika Mike Johnson wametoa wito wa suala hilo kuwa na uwazi. Kifo cha Epstein mwaka wa 2019 katika gereza moja nchini Marekani huku akisubiri kusikizwa kwa kesi yake kilitajwa kama kujitoa uhai. Ila wengi katika vuguvugu la Trump, yani MAGA, Make America Great Again, wanasema kwamba maelezo ya watu wenye uwezo mkubwa wanaohusishwa na unyanyasaji wa kingono wa watoto wamezuiliwa ili kuwalinda kuwa kama nadharia ama wakala uchunguzi. Hapo jana Trump alisifia jinsi ambavyo mwanasheria mkuu alivyoshughulikia swala hili, akisema analishughulikia jambo hili vizuri sana. Alipoulizwa na mwanahabari iwapo mwanasheria mkuu alikuwa amemwambia iwapo jina lake lipo katika rekodi zozote, alisema hapana, hapana. Baadaye siku ya Jumanne, rais alitoa wito tena wa kutolewa kwa taarifa za kuaminika, lakini alitilia shaka mvuto unaoendelea wa kesi ya Epstein, akisema kuwa ni kashfa hafifu na tena ya kuchosha. Trump alisema ni watu wabaya tu, ikiwemo vyombo vya habari vya uongo ambavyo vinataka kuendeleza taarifa hii. Ila baadhi ya washirika wa chama cha Republican wa rais bado wanataka swala hili lishughulikiwe. Katika mahojiano siku ya Jumanne na msemaji wa kihafidhina wa Marekani Benny Johnson, Spika Johnson alisema kuwa anamwamini Rais Trump na timu yake na kuwa ikulu ya White House ina taarifa ambazo yeye mwenyewe hana. Mwanachama mwingine wa Republican Lauren Boebert wa Colorado alisema iwapo faili za Epstein hazitatolewa, kikao maalum kinafaa kuteuliwa ili kuchunguza uhalifu wa Epstein. Seneta John Kennedy wa Louisiana alisema wapiga kura wanatarajia uwajibikaji zaidi. Chama cha Republican kiliashiria kuwa utawala wa Rais Joe Biden ambaye ni wa chama cha Democrat vilevile ulikuwa na faili hizo ila hawakuzitoa hadharani. Sarafina Robi, BBC.
Na msikilizaji, napata fursa ya kuyasoma maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili, na yaona ya Ali Abbas wa Kimara, Dar es Salaam, anasema jumuiya ya kimataifa mko wapi? Hebu ingilieni kati haya yanayoyafanya Israel, kwani raia wengi wanaoa bila hatia huko Syria. Ali Mrangi Gigiri Mresa naye anasema yuko Mabibo Vina, Dar es Salaam, enye Israel mnachokifanya huko Gaza ni sifa tu kiukweli, inasikitisha, kwani watu wanapoteza maisha bila hatia zozote huko Gaza. Ngalama Maluta wa Isolo Magu, Mwanza, Tanzania anasema poleni sana raia wa Gaza kwa wakati huu mgumu. Naye Sera Joel kutoka DRC Uvira, Nyamutiri anasema anatupata kwa utuo kabisa katika matangazo haya ya leo jioni. Daniel Magusu naye unasema sasa wanaokimbia nchi zao mwarobaini umewafika. Ni miongoni mwa maoni tuliyoyapokea jioni hii kutoka kwa wasikilizaji wetu. Endelea kuyatuma, tukipata nafasi tena bila shaka tutayasoma tena maoni yako msikilizaji. Waziri wa kazi wa Cuba Marta Elena Feito Cabrera amelazimika kujiuzulu baada ya kutoa maoni ya kukanusha kuwepo kwa ombaomba katika kisiwa hicho kinachoongozwa na wakomunisti. Waziri huyo alisema kuwa hakuna kitu kama ombaomba nchini Cuba na watu wanaochakura mapipa ya takataka walikuwa kimsingi wakifanya hivyo kwa kupenda kwao ili tu kujipatia fedha kwa njia rahisi. Leila Mohamed na maelezo zaidi.
Maoni yake yaliyotolewa katika kikao cha bunge yalikosolewa vikali na raia wa Cuba ndani na nje ya nchi na kusababisha majibu kutoka kwa rais wa kisiwa hicho Miguel Diaz Canel. Alijiuzulu muda mfupi baada ya hapo. Viwango vya umaskini na uhaba wa chakula vimezidi kudorora nchini Cuba huku ikiendelea kukabiliwa na mzozo mkubwa wa kiuchumi. Ukosoaji wa hadharani alioupata kufuatia maoni yake na kukashifiwa hadharani kwa waziri huyo si jambo la kawaida nchini Cuba, nchi ambayo maandamano dhidi ya serikali yamepigwa marufuku na sheria na upinzani wa wazi unaweza kuwaweka wakosoaji jela. Feito Cabrera alitoa maoni hayo mapema wiki hii katika kikao cha bunge la kitaifa. Waziri huyo hakujua hasira kamili ambayo maoni yake yangesababisha na kiwango ambacho yangeonyesha uongozi ya nchi hiyo kama usio na hisia, ulio na ubabe na usioelewa undani wa mapambano ya kiuchumi ya Wacuba wa kawaida. Rais Diaz Canel alimkosoa Feito Cabrera katika kikao cha bunge ingawa hakumtaja kwa jina, huku akisema uongozi hauwezi kuchukua hatua kwa madharau au kujitenga kwa hali halisi ya watu. Huku uhaba wa chakula na mfumo wa makazi ukizidi kuwa mbaya zaidi katika mzozo wa sasa wa kiuchumi nchini Cuba, kuonekana kwa watu wakipekua mapipa ya takataka kutafuta chakula na kulala milangoni kumekuwa jambo la kawaida. Maisha ya kila siku yametatizika zaidi kufuatia uhaba wa mafuta na kukatika kwa umeme mara kwa mara. Raia wengi wa Cuba pia wamelazimika kutafuta dawa za msingi kutoka kwa duka moja la dawa hadi lingine kwa matumaini ya kufuatilia dawa wanazohitaji. Maombi ya kujiuzulu kwa Feito Cabrera yalikubaliwa na chama cha kikomunisti cha Cuba na serikali ya taifa hilo.